Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo nataka niongelee kitu kimoja ambacho in short ndio inaweza kuwa video ya mwisho kwenye channel hii ya kuiweka, kwa sababu ni issue zote za crypto sasa nataka niziweke kwenye channel ya crypto tu. Hii naiweka hivi ili watu waweze kuona kitu gani ambacho kimetokea. Hapa imepungua kidogo, ilikuwa imepanda. Haya. Kuna kitu kimoja ambacho kipo wanatakiwa watu waelewe. Okay, kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba sasa hapa kuna hii coin yetu nzuri sana inaitwa Ponke. Hii coin bwana, mimi nilivyonunua ilikuwa maeneo haya hapa, ilikuwa ni hii hapa. Yes, mwezi March ilikuwa ni 0.04 kitu kama hiko. Yeah, hapa. Zio kama 0.04 something hivi. Kwa hiyo kwenye video hii nilikuja kuelezea hii ni jinsi ya kununua Ponke kwenye Solana blockchain. Ilikuwa ni, unaona? Ilikuwa ni Januari 23, 2024. Kwa hiyo toka Januari 23, na kama unavyoona hapa ina viewers 16 au viewers 16 kwa sababu hii video hii ipo kwenye group la VIP na mtu wa kawaida huwezi kui access. Kwa watu 16 ndio waliona huko kwenye group la VIP. Kweli tuna watu zaidi ya 40. Na nilivyonunua niliwaambia jinsi gani ya kuweza kununua. Kwa hiyo baadaye ikapanda. Huu ulikuwa mwezi wa ngapi? I don't remember ilikuwa ni mwezi wa ngapi. Lakini nakumbuka nilinunua mwezi kama wa 12 hivi. Ilivyotoka tu ilikaa kama siku kadhaa. And then ilikuja hii, umeona hii 0.09 something. Ikapanda tena and then ikarudi mpaka kwenye 0.07 something. Kwa hiyo watu wengi walinunua maeneo haya hapa. Niliwaambia wanunue kipindi hiki. Niliwaonyesha kabisa. Na tukija hapa VIP ni hili hapa. Maana Solana kwamba hii project imeifanya kama sample ya kampuni fulani hivi. Hii kampuni ilipa maisha coin ya Miro, Bonk na Analos. Analos walipiga mara 10,000. Kwa Miro nayo ilipiga almost mara 10,000. Bonk mnajua jinsi ilivyofanya. Kwa hiyo wenyewe wao ndo walichukua hii project kama coin inaweza kuwa, umeona. Kwa hiyo walichukua hii kama ni hapa, kama mnakumbuka this one here, kwa kama inavyoonekana hii nilionyesha. Kuna mtu ana dola kuanzia 10 hapo aingize hii. Kwa hiyo na nili price naona hii hapa nilionyesha kabisa market cap ilikuwa milioni 26, price yake ilikuwa 0.04632. Sawa, and then ilishuka zaidi hapa, baadaye ilishuka ilikuja mpaka 0.02 kitu kama hiko. Kwa hiyo katika kipindi hiki chote nilichowaambia watu ambao walinunua ambao wamekaa nayo mpaka leo, maana yake imepiga more than 2x. Sawa? More than 10x, not 2x, 10x. Kwa hiyo ndio hiyo. Sisi tulinunua huku maeneo haya 0 hapa 44 hapa. Sasa hizi imekuja mpaka 0.0.0.45 something. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alinunua hapa inamaanisha leo hii ana faida ya 10x. Kama uliweka dola 100 maana yake una dola 1000, uliweka dola 10 una dola 100, kitu kama hiko. Guys, kama nilivyosema hii ilikuwa kwenye group la VIP. Baadaye ikaja ikapanda. Yes, hiyo kama hivyo. Kwa hapa ndo unaonyesha. Na nikatengeneza video yake ndo hii. Zilikuwa hizi video zilikuwa kama 2 au 3 hivi. Ngoja niangalie ilikuwa ni tarehe ngapi, mwezi tarehe ngapi. Hii nayo ni Januari 23, okay? That's okay. Kuja kushuka baadaye. Kwa hiyo ukija kwenye Look on Chain bwana, hapa ndo wanasema kwamba kuna jamaa ambaye alinunua huku mwanzoni. Sisi tulinunua maeneo haya hapa, tulinunua hapa. Yes, hapa. Kuna jamaa ambaye alinunua huku mwanzoni ilikoanza. Alispend dola 1362. Kwa hiyo saizi ana almost dola milioni 2,320,000. Kwa hiyo tukija kwenye market cap ni milioni 225. Kwenye market cap ya mwanzo tuliyokuwepo nayo sisi, ukija hapa unaikuta hapa ilikuwa dola milioni 26. Umeona? Kwa hiyo almost the same 10x. Kwa hiyo the profit is here almost for 5 months. Kwa mtu ambaye alitoka kipindi hiko ambacho sisi tulikuwepo, umeona hii? Hii ilikuwa December, January 4 and Then yes, hii ndio nilikuwa nazungumza, maana sisi tulinunua maeneo hapa Januari 23, umeona hii? Hiki ndio nilichokuwa nasema hiki. Januari hizi hapa 0.04 something. Kwa hiyo ikapanda mpaka hapa juu and then ikashuka mpaka kwenye 0.2. Umeona hiyo? Kwa maana kama unazungumzia 0.2 inamaanisha almost mara 10 na kama mara 12 hivi imefika. Na hisi tunaelewana. Unaona 0.2 ikakaa huko chini 0.2 0.2 and then ikaenda huko. Sio huko, nilinunulia hapa. Yes, nakumbuka ilikuwa Januari 22 23 nilinunua hapa, sawa. Hii video nilitoa Januari 23. Kwa maana yake hata mtu aliyekuja kununulia hapa saizi yupo juu. Kwa wale ambao hawajui jinsi calculations zinavyopigwa, yani kuonyesheni kidogo kama hapo ilipo ambayo ni 0.4 ilikuwa ilifika mpaka maximum 47. Kwa 732 unagawanya na 0.02 something kuweza 23 au 23 sijui tu ngapi unajua kupata. Okay. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepiga 0.2 hapo inamaanisha huyu mtu amepiga ni 20x. Guys, nimetoa hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. 0.0234. Umeona? Umeshaelewa? Kwa hiyo 0.0.47 ambayo nimeichukua ni hii hapa. Nimegawanya na price ile ambayo ilishuka zaidi hapa. Mimi nilinunua kule kwenye 0.4, kwa hiyo imeshuka zaidi hapa. Kwa nimenunua kwenye nikagawanya na 0.023. Inamaanisha kwa mtu ambaye alinunua hapa sasa, hapa chini, yeye mpaka saizi ana 20x. Na hisi tunaelewana guys, ana 20x. Kwa wale ambao walinunua huku mwishoni kabisa, they're making big money. Kwa hiyo kwa wewe ambao uliweka dola 100 kwa mfano, ukizidisha na dola 100 yako hapo, una dola kama 2500 na kitu. Kwa dola 1000 maana yake hapo tunazungumzia pesa nyingi. Zidisha na 2800, moja mbili. Kwa una almost milioni 5 ambaye mtu aliweka labda almost dola 10 tu. Umeona? Kwa hiyo ambayo uliweka labda maana yake ni 20 hii hapa. Uliweka labda dola 1000 kwa mtu ambaye labda alijitoa nania kati ya zake dola 1000. Azidisha na 0 20.5 5739, okay. Una almost dola 20,000 kwa mtu ambaye aliweka milioni almost 2. Ukizidisha na hiyo 2800 una kama almost milioni 57 for 5 months. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nilicho washauri watu kwenye hii coin, na kama mimi nilichukulia kama vile experiment, na kama mnavyoona kuna huyu mwamba hapa amepiga almost dola milioni 2.32. Kwa kuna baadhi ya kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, ngoja tuangalie hii trading hours. Hii ni hela ambayo ipo inazunguka, ni almost dola milioni 46. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amepiga dola milioni 2 hata akitoa bado still hii hela ipo nyingi. Market cap haina issue sana. Full diluted valuation haina issue sana. Kwa hiyo coin zote zipo kwenye circulation hizi. Zote zipo kwenye circulation. Almost kuna coin kama milioni 1 hivi ndo hazipo, lakini nyingi zipo kwenye circulation. Sawa? Circulation supply kama almost milioni 1. Kwa hiyo 24 hours dola milioni 46 ndo zinakuwa traded. Kwa hiyo mtu anaweza kutrade na akapata kwa sababu liquidity ipo ya kutosha. Kwa hiyo Lookonchain ameonyesha huyo mchizi ambaye mpaka saizi ana worth 2.32 ambaye aliweka dola 1000 kipindi ambapo Desemba 24. Sisi tulinunua Januari 23. Kwa hiyo ilikuwa ishapanda ishashuka. Okay guys, have a nice day. Thank you.